Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea katika kusherehesha kitabu chetu kitabu Siyam kutoka katika Umdatu al-Ahkam cha Al-Maqdisi rahimahullah. Tunamalizia leo Allah akituwezesha kitabu chetu wa kuzungumzia mlango wa i'tikaf. Mlango wa i'tikaf. Nini maana ya i'tikaf? I'tikafu anatuambia huwa al-iqamatu fil masjidi, huwa al-iqamatu fil masjid, ni kubaki muskitini, ni kukaa muskitini, biniyati taqarrubi ila Allahi, biniyati taqarrubi ila Allahi, ni kukaa muskitini, ni kubaki muskitini kwa nia ya kujikurubisha kwa Allah azza wa jalla, lailan kana au nahara, sawa ikiwa ni usiku au mchana. Hiyo ndio maana ya nini i'tikaf. Al-iqamatu fil masjid, kubaki muskitini, biniyati taqarrubi ila Allahi, kwa nia ya kujikurubisha kwa Allah azza wa jalla, lailan kana au nahara, sawa iwe ni usiku au mchana. Na hapa inatufundisha nini? Kwamba itikafu sio mpaka mtu kulala msikitini. Mfano mwanamama, lakini kwa si wanaume ndio inakuwa bora zaidi. Naishi hapa karibu ya msikiti, naweza nikatoka nyumbani kuja kujikalia tu msikitini na nanuia nini itikafu. Eh bana, mimi nitaikaa mpaka saa 5, nafanyaje? Natoka zangu. Huyo muda wote nakuwa niko katika nini? Itikafu, maana nimebaki msikitini. Tumekwenda vizuri eh? Na hukumu ya itikafu ni sunna, sio wajibu kwamba mwenye hakufanya itikafu anapata dhambi, lakini ni sunna ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, na ni katika ibada zilizosahaulika. Usishangai kuna Muislamu sawa ni mzawa kama wanavyodai mjini au ni mwingia dini na ana miaka mingi mdini, wallahi mpaka anaweza akajikuta amekufa hajawahi kufanya itikafu hata mwaka hata mmoja. Sisemi mweye, niko natoa darsa eti, mimi sisemi mweye, natoa darsa. Maisha hajawahi kufanya nini itikafu. Mmoja katika wanawazuoni katika salafuna saleh alikuwa anaitwa Ibn Mundhir rahimahullah. Ibn Mundhir akasema maneno ya ajabu, akasema ajaban lilmuslimina, ajabu iliyoje kwa Waislamu leo, tarakul i'tikafa, wameiacha i'tikaf, wama tarakahu nabiyu sallallahu alayhi wasallama, hali ya kuwa mtume hakupata kuiacha hiyo ibada ya itikafu mundhu dakhala almadina, tangia siku aliingia katika mji wa Madina. Yani miaka yote mtume alikuwa anafanya nini? Itikafu. Halafu leo wewe hata mwaka mmoja huna, unasubiri malakul mauti aje achukue nafsi yako, haujafanya itikafu hata mwaka mmoja. Wallahi, nini ile sisi kujinyima muda wa kuongea na nani? Na Allah. Amsema ni maajabu, yaani mwanadamu anajinyima muda wa kuongea na muumba wake Allah. Wallahi, akiwa ni ambaye kwamba hapo chéri, chouchou, my love, my avocat, wakianza kuongea msimu masaa na masaa, lakini kwa Allah tu ndo hauna muda, kwa Allah tu ndo hauna muda. Wallahi, tujitahidi jamani, tupambane na nafsi zetu.
Semeni insha Allah. Muhimu sana. Tunaianza hadithi yetu ya mwanzo. An Aishata radhiyallahu anha. Mlikosoa kwa ile hadithi ya mwanzo eh? Tulisemaje? Fa absarat ainaya, tulikosoa nafasi eh? Sio absartu. Sawa jamani? Naam. An Aisha radhiyallahu anha, hadithi kutoka kwa mwana Aisha radhi za Allah ziwe juu lake, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, ya kwamba mjumbe wa nabii wa Allah sala na salama ziwe juu lake, kana ya'takifu, alikuwa akifanya i'tikafu, kana ya'takifu al-ashra al-awakhira, alikuwa akifanya itikafu katika kumi la mwisho, katika kumi la mwisho min Ramadana, za mwezi wa baraka, mwezi wa Ramadhan. Alifanya hivyo entre parenthèses, alifanya hivyo entre parenthèses, baina qausain, ile neno msikose kuliandika. Alifanya hivyo hatta tawaffahu Allahu, alifanya hivyo mpaka siku Allah alimfisha. Alifanya hivyo mpaka siku Allah alimfisha, yani hakuacha itikafu wallahi. Thumma takafa azwajuhu ba'dahu, thumma takafa azwajuhu ba'dahu, kisha baada ya kufa, kisha wake zake wakakaa wakaendeleza kukaa itikafu baada yake. Kisha wake zake wakaendeleza kukaa nini? Itikafu baada yake, yani baada ya kufa Mtume, wake zake Mtume, wake zake, wanaume wanawake, wake. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa kuwa wanawake wengi hawajitege mwe ibada ya nini? Ya itikafu. We omba ruhusa baba, mme, pawe na wanawake wenzako wenyewe mtakuwa nao, pasiwi mawasiliano kati ya wanaume na wanawake. Sio nakuwa natoka kule nakuja nimekuja kuomba chaji. Au anatafuta mama yake na chaji we. Chaji vitu vyako vyote ni huko huko, hakuna mawasiliano na huko. Hakuna. Tuko sawa hapo jamani eh? Naam. Tutatulia faida kwa pamoja. Wa fi lafdhin, katika matamshi mengine, katika upokezi mwingine. Tuko pamoja eh? Wa fi lafdhin, katika matamshi mengine, katika upokezi mwingine, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mjumbe wa Allah sala na salam ziwe juu lake, ya'takifu, akifanya itikafu, akikaa itikafu, fi kulli Ramadana, katika Ramadhani yote. Mwanzoni mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam hajaoteshwa. Fateni vizuri li neno tulikuwa tujalisema, hajaoteshwa. Alikuwa alianzaga kukaa itikafu kumi la mwanzo, kumi la mwanzo. Jibrili akaja akamwambia itikafu, yani lailatul, usiku wa makadara uko mbele yako. Hilo neno mbele yako, mtume akajua ni kumi la wapi? La katikati. Akahamia kumi la ngapi? La katikati. La pili. Jibrili ndo akaja na ndio akaoteshwa kwamba sio la mwanzo wala la pili, bali ni kumi la mwisho. Ndiyo maana utaona kama paliikaa itikafu mwezi mzima, aliwahi kuikaa kumi la mwanzo, akawahi kuikaa kumi la katikati, Akawahi kukaa na 10 la mwisho. Fa idha salla alghada, alikuwa akimaliza kusali alfajiri, jaa makanahu alladhi i'takafa fihi, ndo anakuja na nafasi yake ya kukaa itikafu akimaliza kusali swala alfajiri. Na hii inatupa faida, sisi tumezoea sana kuingia kwenye itikafu baada ya magharibi, lakini hadithi inatuashiria, inatupa faida kwamba Mtume alikuwa anapenda kufanya hivyo, akimaliza swala ya alfajiri anajibakilia zake muskitini tarehe 20 hapo, tarehe 20 ili kudiriki ule usiku wa 21. Lakini jamani, mko pamoja nami? Naam. Faida katika hizi hadithi ambazo tumesoma, mashru'iyatul itikaf, kwamba itikafu ni katika sheria za Kiislamu. Itikafu ni katika sheria za Kiislamu, wa annahu mina sunnati nabii sallallahu alayhi wasallama, na kwamba ni katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, allati yahrisu alaiha, Mtume alikuwa anajihimiza kwayo. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili, faidatuhu wa thamaratuhu, faida na matunda ya itikafu. Kwani mtu akikaa itikafu anapata faida gani? Faida ya kwanza, an yaqta'a almu'takifu ala iqahu ani dunya, an yaqta'a almu'takifu ala iqahu ani dunya, ni pale mwenye kukaa itikafu anakata mawasiliano yake yote na dunia, unaepukana na mambo yako yote ya nini, ya duniani, ni wewe na Allah. Sawasemaje mwanamama kaingia na shuka yake ya kufuma itikafu? Kuna kina mama wengine wanacheza comedy na shuka ya kufuma. Shuka anafumia mnini mwitika. Sasa wewe umekuja kufanya nini hapa? Itikafu faida yake ni wewe kukatana na dunia, kuachana na shughuli zote. Sasa unakuja tena shuka tena ya nini? Naam, yani ni ani dunia wama fiha, yani kujikata na dunia na vinavyopatikana, vitu vya duniani vyote unaepukana navyo. Halafu yaje wayakhlu birabbihi, kisha unajiweka kando wewe na Mola wako tu, unajitenga ili ubaki wewe na Allah peke yako. Hakuna cha mme wala cha mke wala cha mtoto wala cha kazi, ni wewe na nani? Na Allah peke yako. Itikafu hii ibada, dada zangu, ina umuhimu wa kipekee. Ibada inalea roho, sio mchezo, inalea roho, na ndio maana Allah kaweka mara moja kwa mwaka. Yani hizi siku zako 10 ni chaji ya kukuchunga mwaka mzima, mwaka mzima, mwaka mzima. Wallahi, faida kubwa sana. Faida nyingine tuko hapo hapo, wayataladhadhu bimunajatihi, na mtu apate fursa ataladhadhi, kwa Kiswahili kingine apate raha, Kiswahili kingine apate burudani ya kiroho ya kuongea na nani? Na Allah. Hiyo ndio itikafu hiyo jamani, unataladhadh kupata utamu wa kuongea na kunong'ona na kuzungumza na Allah tabaraka wa taala.
Hapo unakuwa umeikusanya nafsi yako, fikra yako, akili yako, yote viko kwa Allah tabaraka wa taala. Na utaonaje kama viko kwa Allah? Sio kuja msikitini kulala. Maana kuna wengine itikafu, anapiga usingizi mpaka unashinda, huyu sijui anakuja kufanya nini hapa. Mawasiliano yako wewe na Allah, maongezi yako wewe na Allah yanapitia katika ibada. Tilawatul Quran, kusoma nini? Quran. Dhikri kubwa au dhikri za kawaida, adhkar. Una kile kitabu chako unasoma zile dhikri za asubuhi na jioni, au dhikri zile za wasabihuhu bukratan wa asila, asubuhi mpaka jioni, wewe unaishi na dhikri tu, au swala za suna kwa wingi, usihesabu. Kila ukitawadha unafanya nini? Unasali. Ka usingizi kama kupitia unasali. Yani we ni ibada kwenda mbele. Ukitoka katika hii, yani we minal ibadati ila alibadati, unatoka mwa hizi ibada unahamia mwa hizi. Umemaliza dhikri, unaingia kwenye dua, unamwomba Allah, unamwomba, badilisha. Hizo ni faida mtu anazipata akiwa katika nini? Itikafu. Naam. Faida nyingine, inna itikafa an-nabii sallallahu alaihi wasallam istaqarra akhiran ala al-ashri al-awakhiri min Ramadana, hakika itikafu ya mtume aliyodumu nayo mpaka kufa ni ile ilikuja mwisho, siku 10 za mwisho wa mwezi wa baraka. Na sisi twende hivyo kwa kutaraji kwamba tutapata usiku wa Lailatul Qadri insha Allahu taala. Allah tunamwomba atukirimu kudiriki Ramadhani, amina, na atukirimu mazuri yake, amina ya Rabbi. Halafu faida nyingine, innal itikafa sunnatun mustamirra lam tunsakh, hakika itikafu ni suna inaendelea, haikuvutwa, haikusimamishwa, inaendelea, inaendelea. Ndio maana tulisikia wakeze mtume waliingia itikafu baada ya nani? Baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faida nyingine anatupa pa, inna waqta dukhuli lmutakifi makana al-i'tikaf, wakati wa mwenye kuikaa itikafu kuingia itikafu yake, yakunu baada salati subhi. Sheikh anasema bora mtu aanze baada ya swala alfajiri, na kuna wengine wanachuoni wanasema aanze baada ya swala ya las magharibi. Naam. Anna waqta dukhuli lmutakifi makana i'tikafihi yakunu ba'da salati subhi, kwamba wakati wa mwenye kutaka kufanya itikafu, wakati wake wa kuingia itikafu inapendeza aingie baada ya swala ya alfajiri. Tukaongeza faida ya kwamba na wengine wanasema baada ya swala ya magharibi. Faida nyingine, annahu la ba'sa min an yahtajiza almu'takifu ma yakhlu bihi, sio makosa mwenye kukaa itikafu akaweka kitu kama vile kahema au zile, siku hizi kuna zile mustikeri kama vile kanyumba, si mnaziona zile, kuweka kitu kama vile kale sio makosa, juu ile inasaidia, anaweza kaweka mashuka akajifunika, hata akiwa ndani mle haonekani, kwa kuwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba maswahaba zake wanamjengea, wanamwekea kahema, wanamjengea kama vile kahema, anaikaa ndani yake itikafu. Faida nyingine, yu'khadhu min maana al-i'tikaf wa qasdihi, imechukuliwa maana ya itikafu na makusudio yake. Imechukuliwa maana ya itikafu na makusudio yake, Anna almu'takifa, kwamba mwenye kukaa itikafu, yajtanibul jimaa wa dawaihi, mwenye kukaa itikafu anajiepusha na tendo la ndoa na yenye kuwapeleka kwenye tendo la ndoa, sawa akiwa mwanaume au mwanamke. Inachukuliwa katika maana ya itikafu na makusudio yake, sawa hapo, ya kwamba mwenye kukaa itikafu ajiepushe na tendo la ndoa na yenye kupelekea kwenye tendo la ndoa, yaani kwa kutazama mambo ambayo yatamvutia, kwa kusikia mambo ambayo yatamvutia, kwa kusema mambo ambayo yatamvutia yampeleke kwa hizo habari. Na yeye yuko wapi? Muskitini. Hiyo ni maana. Na maana nyingine na makusudio, walkhuruji min mu'takifihi lighairi haja, na kutoka nafasi kwenye amefanyia itikafu bila shida, bila matatizo, yani hana haja, hana shida yoyote, anatoka tu. Eti bana, acha kwanza ninyoshe miguu hapa, iko itikafu hiyo, acha nifikie soko mara moja, nasikia napakumbuka, anaenda sokoni anarudi. Hiyo sio itikafu. Ukikaa itikafu, kaa kabisa, tulia kabisa, labda pawe pako shida. Wayajtanibu a'mala dunia, na ajiepushe na mambo kazi za kidunia, ajiepushe na kazi za kidunia. Ye ni fundi seremala, wanakuja kumtafuta bana, kwake ni hapa pa karibu. Anaambia wenzake bana, napiga kiraka kidogo hapa bwana, anaenda kuranda mbao hapo, piga sudiri hapo nyuma ya nyumba, eti na yuko mnini itikafu. Tunaambia hapana, ni kujizuia na hayo yote. Yani anatakiwa mtu ajikonsantre kwenye ibada tu, ni yeye na Allah peke yake, asitoki ila labda anaenda kuchukua chakula hapa karibu, au kinywaji, au ameenda haja, au pana mtu amezidiwa ameenda kumtema na penyewe anapita tu, sio kukaa. Faida ya mwisho katika hii hadithi, inna sharta al-i'tikafi, sharti katika masharti ya itikafu, an yakuna fi masjidi, itikafu hiyo ifanyiwe katika msikiti, tuqamu fihi aljumua, msikiti unasaliwa yuko Ijumaa. Itikafu ifanyiwe katika msikiti unasaliwa nini? Ijumaa. Jua hakika katika msikiti ambao usaliwi Ijumaa, itambidi siku ya Ijumaa afanyaje? Atoke. Kwa hivyo markazi yetu tunakaa tukae. Haya, hiyo ndio faida ya mwisho katika hii hadithi. Tunaendelea na hadithi yetu nyingine. Watu wa vitabu tunakwenda. Ana Aishata radhiyallahu anha, hadithi kutoka kwa mwana Aisha radhi za Allah ziwe juu lake, annaha kanat, kwamba yeye Aisha alikuwa turajilu nabiya sallallahu alayhi wasallama, akimchanua mme wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa hiya haidun, tena iko katika hali yake Aisha anamchanua nani? Mtume. Na Aisha yuko katika hali yake, katika hedhi. Wa huwa mu'takifun fil masjidi, na wakati huo mtume, wakati huyo mtume yuko muskitini itikafu. Aje chumba cha Aisha kilikuwa kinakamatana na msikiti, yani dirisha ni limoja, upande wa kule ni msikiti, upande wa huku ni chumbani kwa nani? Kwa Aisha. Sasa mtume yuko msikitini, anapitisha kichwa dirishani kwa nani? Aisha yuko wapi? Chumbani kwake, anamchanua nani? Lakini wanasema huyo mke utakosa kumpenda. Asemesheni ukweli, mke wa hivyo utakosa kumpenda?
Mke amejikalia ikalia tu yuko yuko tu, au chanui, kichanuo hicho. Jamani, unaweza ni polisi ameona bangi. Haya ni matatizo. Msikilize kisomo Aisha huku yuko mahali yake na mtume yuko wapi? Lakini romance haziishi. Wa Aisha radhiyallahu anha, wallahi Aisha, hadithi zote za mambo mambo, vituko vituko, zile mbwembwe mbwembwe nyingi unazipata kwa nani? Kwa Aisha. Alikuwa ajiziwi, anayo ruhusa kutoka chini ya mbingu saba, mme kwa mke, mke kwa mme. Ruhusa imetoka wapi? Kwa Allah. Hafu yetu unasikia haya ukuihoni pigwa kabisa. Wa hiya fi hujratiha, Aisha yuko chumbani kwake, yunawiluha raasahu, Mtume anamsogezea kichwa chake. Yunawiluha, anamsogezea kichwa chake. Aisha anafanya nini? Anamchana nywele mme wake. Wallahi, mara sio maraha hii. Wewe ushamchana nywele mara ngapi? Wallahi kuna mwanamama maisha sheikh Yesu anasema mikono. Wa fi riwayatin, tunaendelea watu wa vitabu. Salamu alaikum, tuko kwenye itikafu jamani. Katika upokezi mwingine, wakana la yadkhulu lbaita, alikuwa haingii nyumbani kwake Mtume illa lihajati linsani, isipokuwa kwa haja au shida ya ubinadamu. Shida ya ubinadamu, chakula, kinywaji, haja. Sawa jamani, njote ndi kinamuingiza, lakini pamoja na kuwa ni karibu, Mtume haingii ila kwa shida ya kibinadamu. Wa fi riwayatin, katika upokezi mwingine, anna Aishata radhiyallahu anha qalat, kwamba mwana Aisha radhi za Allah ziwe juu lake alisema, in kuntu, anajisema mwenyewe, nilikuwa mimi la adkhulu lbaita lilhajati, nikiingia nyumbani kwangu kwa shida, yani ya chakula au kinywaji au haja, walmaridu fihi, au pako mgonjwa. In kuntu la adkhulu fil la adkhulu lbaita, na nilikuwa siingii katika nyumba yangu ila kwa nini? Kwa shida na magonjwa. Pana mgonjwa hapo, kisha anatufasiria fama asalu anhu, pamoja na kuwa ndani yake pako mgonjwa, entre parenthese hiyo, pamoja na kuwa nimepita kumuona mgonjwa, simuulizi hali yake yule mgonjwa, simuulizi hali yake yule mgonjwa. Niendelee. Simuulizi hali yake yule mgonjwa, illa wa ana maratun, isipokuwa na mimi niko napita, niko napita. Yaani Aisha mgonjwa yuko hapo, jamani, mna hali gani? Yuko anafanya nini? Anapita, sio ndio mnajisikia aje? Halafu sio aje, unachukua na kitu naikaa, uko itikafu. Anauliza, yuko anapita. Huyo ni mwana Aisha radhiyallahu anha. Naam, hii hadithi kabla tujaingia kwenye faida zile za ndani sana, ni hadithi ambayo inatufundisha sisi Waislamu kutofautiana na Mayahudi na kutofautiana na Manaswara ambao ni Wakristo. Ndiyo maana dada zangu, dini yetu inataka tusome. Ili neno nikilisema hivi, Hauwezi ukaliona. Kuna mwanaliona? Lakini hii hadithi inatuwekea wazi hicho kitu. Kwa nini? Kwa kuwa Mayahudi wao, mke akiwa mahali yake, akiwa mhedhi, akiikalia kiti na hicho kiti ni najisi, akigusa kikombe na hicho kikombe ni najisi, akilala kwenye kitanda na hicho kitanda ni najisi. Sasa walikuwa wanaishi aje? Mke akiingia akiwa msiku zake, anahama mchumba, si najisi? Kikombe chake, sefuria yake na chumba chake na kitanda chake na shuka, hakuna kugusana, ni sasinike. Au ni Mayahudi hao? Mmelifata hilo vizuri eh? Au ni wanani? Yaani mme anamtenga mke kwa kiukamilifu kabisa. Wakristo nao sasa wao hivi vyote wenye Mayahudi waliweka wenyewe wakavitoa vyote, hata ikitaka kujipanda zao Bugarama wanafanyaje? Usiwaulize, ntubagore, usiwagore kabisa. Yaani hivi vyote wenye Mayahudi wao wakavitoa vyote. Uislamu ulivyokuja ukawa kati kwa kati, mwanamke hakuna kisi mtatengana naye eti ende chumba chake, kitanda chake, kikombe chake, shuka yake. Anabaki mchumba kile kile. Kwa hivyo tumefanana na Wakristo eh? Lakini haturuhusiwi kufanya tendo la ndoa. Tuna tofauti, tunabakia nao, tunatengana na, tunaachana na wanani? Mayahudi. Halifanyiki tendo, tumekatazwa tendo la ndoa, tunaepukana na wanani? Na Wakristo. Yaani Uislamu ukawa katikati. Ndiye maana Aisha radhiyallahu anha anatueleza hadithi ya Mtume, anatuambia kwamba Mtume alikuwa alisema if'alil kulla, yani mme na mke, mke anapokuwa kwa msiku zake fanyeni vyote. Salamu alaikum, fanyeni illa aljimaa, isipokuwa kupanda wapi? Bugarama, lakini fanyeni vyote. Ingekuwa ni kile kisomo ndio ningewauliza vyote vinini hapa, ndo jasho ingewatoka watu hapa, wengi wangeanza kuinamisha vichwa chini, au sio? Sema vyote vinini hivyo hivyo tu, isipokuwa kukutana kimwili. Lakini yambi tumeharamishiwa bizuu, kulia kusoto, zile za motomoto zile. Lakini hayo watu wanashindwa kuyafanya, hawako mahali zao. Wakiwa mahali zao, kuna mwanamama anaishi na mme wake, umwe ngo ni umugabo aragaba, undi ni umugore nzokugora. Basi yani ni mme na mke, sio mtu na mpenzi wake. Lakini ni mme na mke, lakini sio mtu na mpenzi, ila ni mme. Tunakubaliana kwa hilo, si mme wangu, si mke wangu, wenyewe wamemaliza, au siwagori. Si bwana mzairwa, si mke mzairwa, yani wako wako tu. Wallahi kuna watizama watu, mwe mnaishi aje? Maisha gani mnayoishi? Msikilize Aisha, yuko mahali yake, mme yuko itikafu, lakini haimziwii yeye hali yake yeye kuwa chumbani kwake kumchanua mme wake. Na wala ni kumchanua tu, hakuna kana ni nani abiendaye kwa zero, si inaeleweka? Unamchanua sawa, unamshika kwanza hapa kwenye shingo, inuka kwanza kidogo na nani kidogo, inakwenda hivyo. Mwana Aisha, wako wapi kina Aisha jamani, wako wapi? Tatizo lenyewe liko mnakimbilia kusema tena na wanaume na wenyewe wako, yani mwe mnaishi kiupinzani tu, na mwanamke mpinzani ye na ndani ya nyumba, hata yule aje hautaishi na mwanaume hata huyu. Hakuna mwanaume ambaye anaweza anakubali anaridhika kuishi na mpinzani ndani ya nini? Mwanaume anaridhika kuishi na mshirika. Nimeshaingia mkisomo changu. Kuna mwanamke Ni mpinzani kwa mme wake, na kuna mwanamke ni mshirika kwa mme. Mpinzani anasikia, mke wangu, mbona ulifanya hivi na wewe ulifanya hivi? Mshasikia eh? Huyu ni nani? Mpinzani. Hautapataga mwanaume hata huyu, dunia nzima hawagi. Eti aseme hivi na wewe nenda hivi, aseme hivi naenda hivi. Akiwa ni moga na kuokopa, ataanza kuruka ukuta. Yaani ni mtu aruke maukuta? Ah, hakuna ya kupakana jasho. Nenda mchana kweupe. Sheikh Abdul Jabbar ameenda pale fasi fulani, sikia ataoa, mnaniombea nini? Dua basi. Basi. Tunaendelea tupate faida kwenye hadithi. Naam. Faida ya kwanza, anna al-i'tikafa la yamna'u min tarjili sha'ri wa ghaslihi wa anwa'i tandhifi, kwamba itikafu jamani haimkatazi mtu kuchanyua nyele wala kuzikosha wala kufanya aina nyingine ya usafi. Maana kuna mtu ataingia itikafu atakoga siku ya Laidi, si yuko msikitini, Sheikh alituambia tusitoki basi na ya Allahu Akbar, siku ya kwanza utanuka, utanuka. Itikafu haijakukataza kuchana nywele, haijakukataza kuziosha, haijakukataza kufanya usafi. Unasikia mfano mzuri tunapata kwa nani? Kwa Aisha radhiyallahu anha. Naomba inshallah mkitoka hapa mote mnakuwa wakina nani? Kina Aisha insha Allahu taala. Nataka nipate ripoti kutoka kwa waume zenu. Shekhe, wallahi ananipa ile salamu alaykum ile ya kuswaba. Mnajua ile salamu alaykum. Bana kwa ile salamu alaykum pana kitu mkononi. Mnajua ile ala salamu alaykum sheikh, na mimi wa alaykum salam mpaka mfuko. Nini ti shekhe, kwa kweli mke wangu nyumbani kwa kweli masha Allah, kama majuzi wallahi niko natoka hapa kwenye mudhakara, niko nafika pale kilalo pako Muislamu mmoja yuko mbele yangu, yuko ndani anasikiliza mawaidha, nikasikia sauti, nasikia sauti yangu, unajua masikio yana wivu eh? Nikataka nihakikishe ni kisomo gani hicho jamani, nikaja kusikia ni yale yale nimetoa pale kwenye kikao, yashafika huku, ndio akaniona Sheikh, salamu alaykum. Assalamu alaykum salam. Tia niko nakupata hapa Sheikh. Eti mke wangu anakuja kikao, akimaliza tu ananirushia. Wallahi nimesikia na nenepa nenepa. Nisikia maraha. Yaani mke tu kumaliza tu anamrushia nani? Lakini sasa tatizo la sisi wanaume sasa, bingi tumesema chenye alisikia sana. Sina kumbuka ile nilisema mwisho kile cha kufanyaje? Kumruhusu mke mwache mume wako aoe, hicho ndo yaani biga alisikia hicho alikinaambia ati Sheikh, na leo nasikia nikajua nimewafikisha, lakini mimi naweka turufu, nikamwambia sio kurupuka, sio lalo umeota nimeoa mwanamke mweusi unafika unaoa, kesho naoa nimeota mweupe unaoa, nimeoa mfupi unaoa, nimeoa mrefu. Sio hivyo, ni mipango. Jipange na umpangie mazingira yake mazuri, sio huko nyumba ya kupanga afu unataka kutuletea mwingine mwanamke wa pili eti ni sunna. Sasa hiyo sunna wewe mwingine utamweka wapi? Hali haijawa sawa sawa kwa huyu wa mwanzo, unataka kuleta wengine wa pili. Na mimi naweka turufu kidogo ili niweke mambo kwenye usawa. Na sasa ungekuwa hapo ungenipa soda eti. Faida ya pili, annahu la ba'sa min mulamasati alhaidi wa mubasharatiha, sio makosa kumgusa mwanamama akiwa katika hali yake au kumyambilia, sio nini, sio makosa. Haya, kina mama wengi maskini, wapi wapi maskini wapi? Suala watu wengi wako na mapenzi ya msinema.
Na mapenzi ya msinema sio ya kweli. Kwani ni mme na mke? Ni watu wawili watumishi tu wameitwa wacheze sinema. Mmoja akajiita ati ni mme, mwingine akajiita ni mke, ndio mpenzi wangu. Yaani ni mapenzi ya sinema. Mapenzi sawa sawa, dada zangu, ni hapa kwanza. Mpokee mume wako mroho yako hapa hapa. Aliulizwa mwanamume wako kwenye sherehe ya ndoa hivi, akatokea mtu mmoja akaleta ulizo la kutaka kuchonganisha kati ya mme na mke. Dada yetu, tunakuuliza we, maisha mmeshi na mme wako ashaye kufurahisha? Sio ulizo. Mme akajipanga sana, Joshua anaishi vizuri na mke wake, akajipanga anasubiri jibu la ndio. Kaika watu wote kimya, na watu wanapendaga hivyo eh? Kimya masutwa hapo ndo wanangoja sasa hapo wapokee. Yule dada wakampa maiki, toa jibu. Akasema mimi mume wangu hanifurahishagi. Watu wanakunana Habari zikaanza kusagaa. Dada akaanza kujieleza, watu wachanganyikiwa. Akawaambia, mimi nimetoka nyumbani nimeshampenda huyu mume wangu, sikuja ili anifurahishe, mimi nikimuona tu nimeshafurahi, singoji amefanya hiki amefanya. Yani wallahi nimemsikiza mtu mwanamke pale, kamtizama nikashangaa, wallah, yeye amejitokea nyumbani ashajimpendea mume wake, hana nini wala nini, mimi nikimuona tu ndo furaha yangu. Sasa mbona kuniletea hivi, nitafurahia aje au kununulia hichi? Yeye anakuambia mimi siko huko, nikimuona tu, akileta asileti, akipata asipati, mimi ni furaha yangu tu. Watu masutu apelekeni, sasa mtapeleka ni si waliishiwa wote. Watu wanamta mtu mwanamke, mme akamsogelea, mashallah, wakumbatiana, ikapigwa ya kulia huku ile nzito ile bizu ile ya moto, kulia na kusoto. Unaona mambo hayo e, naam. Kwa hivyo inajuzu hata ukiwa mahali yako, sio ndio ufanye maajabu. Kina mama yuko mahali yake, mme akija tu hata akimgusa kidogo, unajua kama niko siku zangu, bana wewe vitu gani wewe? Amka, amka. Huyu mwanaume ameumbwa na nini? Na tamaa. Hiyo kukupiga tu inamkosha roho, au sio jamani? Ukirudisha tu mkono nyuma, kuna kitu umepunguza ndani ya nini? Ya nafsi yake. Muache mipaka. Tumesikia hadithi ya Mtume, kuna kwenye tutarudilia, lakini tumeruhusiwa kufanya vyote isipokuwa basi. Faida nyingine, anna almu'takifa la yakhruju min almasjidi illa lihajatin kataami washarabi, kwamba mwenye kuwa itikafu haruhusiwi kutoka itikafu yake kutoka muskitini ila kwa haja, kama anaenda kutema chakula au kinywaji, au tunasema kama yuko na haja. Na faida nyingine, anna alhaida la tamkuthu fil masjidi lialla tulawithahu, kwamba mwanamama mfano yuko itikafu msikitini kisha akatokewa na hali yake, kwa hii hali ni bora aende wapi? Nyumbani. Kwa juu kwa kujistiri, yuko musikitini itakuwa shida sana, ni bora yende nyumbani asituchafulii musikiti. Na faida nyingine, anna man kharaja liqada'i haja falyaud ilaihi sari'an, ambaye yuko itikafu akitoka kwenda kwenye haja arudi haraka, kama alivyokuwa akifanya nani? Aisha radhiyallahu anha. Hadithi tunamalizia na tunamaliza kitabu chetu. Hadithi ya mwisho mkitabu chetu eti eh? Sio ya mwisho. Hey. Ni hadithi ya mwisho, ni moja tu lakini ni ndefu, si ndio?
Panabaki mbili. Haya, ya pili ya Umar ibn Khattab, si ndio? Ya Rabbi. Tumalizie leo, tumalizie wiki kesho. Tumalizie wiki kesho eti. Naam, subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik wa sallallahu ala nabii Muhammad. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.